Sababu wakapigwa na wakauawa sana. Wafilisti wakasikia hiyo kelele, wakaingia na wakapiga wana wa Israeli, wakaua 30,000 personnes na sanduku ya agano ikabebwa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa zambi, kulikuwa zambi, zambi ambayo walishindwa kuangalia qu'est-ce qui ne marche pas. Kwa nini Mungu ametuacha? Wakatumainia sanduku ya agano, kumbe Mungu hakukuya na sanduku ya agano. Mungu akawaacha mikononi mwa wale watu wale wa adui zao. Leo Wakristo wanapenda mambo ya maraccourci raccourci. Hiyo siku wana wa Israeli walitafuta raccourci. Wakristo wa leo wanapenda raccourci, hata kama mtu alifanya dhambi, kuliko watubu, anakuja tumpatie maji. Uko na dhambi, tupatie maji. Mtu yuko na dhambi, kuliko tubu dhambi zako, unapenda upate chumvi ya onction. Mtu yuko na dhambi, kuliko utubu dhambi zako, unapenda upate kama makala ya onction, utafune makala na wengine biko hatana kibu dongo ya onction, kibu dongo ya onction, mama ya mimba biko na yuza mama hivi uko mimba, kibu dongo ya onction na wengine wanainamishwa. Problème hiyo haiko problème. Mimi sijasema kama maji mbaya, kwa sababu hata mimi nimewahi kuombea maji, haiko ni moja mara pili, nimeombea maji na napatia mgonjwa. Lakini Yesu haizieleweka jamani, Yesu haizieleweka. Kuna vipofu ambao walipona kwa matope, wengine wakapona kwa neno, wengine wakapona kwa hivi na hivi. Kuna wafu ambao walifufuka kuwalalia wakafufuka, wengine kwa neno tu wakafufuka. Hauwezi elewa Mungu. Mungu yuko multi system. Haleluya. Kuko watu wengine watakunywa maji itawasaidia, lakini wewe utaikunywa tu inakutosha kiu na vinaishia pale. Kuliko utubu dhambi, unatafuta raccourci. Kuna wengine kabla hajasafiri anakamata chumvi ya onction anatupia tupia kugari. Wengine wanakamata hiyo maji wanaisia kama nini, wanamwangia mnyumba, unalala, lakini usiku wa chai wanakuja watakutwanga na maji yako. Dawa ya dhambi ni kutubu. Dawa ya dhambi ni moja tu, kutubu na kuacha. Tena kutubu kabisa, hiyo ya kweli ya ndani. Utaomba pesa bure, utapata pesa bure, utaenda huku na huku, na hiyo onction yote onction. Mimi sitafanya siku 7 niko naomba, wewe uwe tu nikupatie maji, ndaitia hata kusema dolari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda maraccourci sana, wanapenda vitu vya karibu karibu sana. Watu wanapenda kuangalia mioyoni mwao, kwa nini hii situation inanifikia? Kwa nini mambo iko hivi? Watu hawajali kwa sababu maji iko. Na shangaa watu wanaanza penda miujiza kuliko kupenda anayefanya miujiza. Haleluya! Watu wanapenda miujiza, lakini anayefanya miujiza wampendi. Watu wanapenda wafanikiwe na biko na zambi. Tuwaambie eswa eswa eswa, na uko na zambi, tutaanza asubuhi mpaka jioni, utabaki vile vile. Haleluya! Ndio maana tangu mwaka juzi wanakuambiaka utainuliwa hii mwaka na mwaka inaisha, utainuliwa hii mwaka na mwaka inaisha, kuliko uendelee, maisha inarudi nyuma kwa sababu uko ndani ya dhambi. Hawezi endelea. Mungu ni mtakatifu, hata punja ya uchafu haionekani mbele yake. Hawa vijana walipowapiga vile, hiyo 30,000 personnes ilipokufa na wale vijana wawili wakakufa, na havikuishia pale. Mtu mmoja mwenyewe akaponyoka akaenda mwingine kupana habari kama Israeli inachapwa.
Wanatuua sana na vijana wako wawili wanakufa. Walipoambia Eli vile, Eli akacomprendre, c'est normal. Lakini walipomwambia kama na sanduku ya agano inanyang'anyiwa, Eli akazimia na akakufa pale pale, akavunjika shingo. Kuko vitu vingine ambavyo utakuwa unatumia, unavitumia, unawaza vinakusaidia, kumbe unavigeuza inakuwa ilinzi. Ukitia matumaini yako sana kwa maji, kwa hiyo makaa tena itakuwa maji, inakuwa ilinzi. Kwa maana wengine hiyo maji ya onction wanaizia hata machupa, anaifunga ndani ya kiuno, wengine ndani ya sakame, anatembea nayo, kuliko utembee na jina ya Yesu, uko unatembea na maji. Ndio maana injili ya leo hii generation vijana wanaingia ndani ya injili kuliko watangaze jina la Kristo, wanatangaza maji kwa kujiarishisha, wanatangaza maji, wanatangaza makaa. Usikuwe distrait, hakuna jina ingine kuliko jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Banaandika kama beti, chess beti, eh? Hiyo mnasema mimi sijui. Wanaandika vijana kuliko watafute maisha, wanapenda vitu vya urahisi rahisi, wanapenda vitu vya chance. Acha niparie hapa nipate $50. Tafuta maisha, utakufa maskini. Ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Ukiomba sana utapata vipawa vya Roho. Ukitafuta utapata makuta, pesa. Usijifungie mwako tu, omba na utafute. Mwache madistraction vile. Anaenda pale kwa essence, anaparie juu apate 50,000 francs. Anaparie. Tafuta maisha, tafuta kazi. Kama kazi haiko, jiumbie kazi, na kwa hiyo kazi yako Mungu atakubariki. Watu wanapenda sana vitu vya urahisi rahisi. Hata kutubu dhambi inakuwa problem, hata maombi inakuwa problem. Ni heri waombee maji wakupatie ile maji ndio unawe, kuliko wewe ukamate nafasi uombee maisha yako. Tunaenda wapi? Dunia inaenda wapi? Na hiyo distraction, watu wengi sana maisha ya kiroho inaharibika. Kila kitu utakuwa unafanya, uko unajua ya kwamba dunia siku moja itaisha, na kama dunia haiishi, siku moja utakufa. Shie bote kisi tuko hapa, siku moja tutakufa. Na utakapokufa unafariki, kisha hii dunia, kisha hii maisha, kuna maisha ingine. Masiku zilizopita pale nimesema hivi, nikasema maisha tunayoishi hapa ni maisha mafupi sana, mafupi sana. Ujue leo tuko 2021, lakini mtu wa 80 au 70 ashakuwa mzee, haizi ishi hata siku za mingi. Kisha hii maisha kuko maisha ingine, na maisha ingine haiko ya mzaa, swati hukumu ya milele, swati uzima wa milele. Uko tia kichwani mwako, ujue kama siku utakufa kuko swati uzima wa milele, swati hukumu ya milele. Sasa usipomwamini Yesu kwa kweli, utateketea milele. Kama una mashaka, uliza huyo tajiri aliyekuwa na Lazaro, atakwambia. Huyo tajiri alikuwa tajiri kabisa duniani, lakini uelewe ya kwamba matendo yetu inatutangulia. Yote unayoifanya duniani utaikuta. Tena nikasemaka hivi, zamani mie nilikuwaka na wazee kama tout se paie ici-bas, tulikuwa nazania. Wakaniambia attention, ukifanyizia mwenzako mabaya na wewe kabla hujakufa utaiona. Ni bongo. Tout ne se paie pas ici-bas. Unaweza kufa lakini ujue kama kisha hii maisha uliyoitenda duniani itakufuata tu, havitaishia pale. Ndio maana ishi, lakini ujue jinsi ya kuishi. Ile mwili yako ambayo inatumaka unachelewa kanisa.
Ni budongo. Ile mwili yako tumbo ambayo kila siku inakulomba chakula ikule, kuko siku na chakula utakosa. Hiyo mwili yako ambayo unapenda kutia kwa kabelo ya $500, ni vizuri kupendeza. Pamoja na kupendeza, jua ya kwamba kisha hii maisha kuko maisha ingine kwenye hakuna kabelo, kwenye hakuna tilo, hakuna maskara, hakuna wa kutetea. Ni wewe na maisha yako na Mungu, swati uzima wa milele, swati. Haleluya, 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 haleluya. Mtu akikufa ikienea 80 jours, ukienda kumwangalia utashangaa, utakuta tu mifupa na manguo, kwa sababu mwili ilitoka mavumbini na itarudi mavumbini. Na hii mwili ndio inatuma watu wengi watakosa mbingu. Ndio maana mimi kila mara ninawaambia, kisha hii maisha kuko maisha ingine. Kama parapanda italia, wa Mungu akute tayari. Kama utakufa mbele ya parapanda, ufufuko wa kwanza ukukute ufufuke uende mbinguni. Haleluya. Siri ya utakaso ni moja tu, ujue kuishi maisha ya utakaso kila siku. Cheki moyo wako, jua vile unatembea, jua vile unaendelea, jua vile unaendelea, na basi ndio Mkristo huyu. Acha madistraction, marakusi rakusi. Haupendi teseke, haupendi utafute, haupendi, unapenda bakutafutie, bakuletee wewe. Tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Kuna wakati ambayo utatafuta injili utaikosa. Wakati njoo huyu kila siku Mkristo, asubuhi angalia maisha yako, mchana angalia maisha yako, angalia mahali gani ulianguka, rudia tena. Taifa mzima hapa wote wakaua plus de 34,000 personnes juu ya dhambi ya watu wawili. Mungu akaacha taifa nzima, watu wawili, taifa nzima ikaangamia. Lakini hiyo tu ya kwanza bangifanyaka konde ndani ya Israeli. Kwa nini Mungu ametupiga hivi leo? Wangipataka wale watu wanatengeneza na Mungu na amani inarudia na wanapiga adui zao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, fanya hivi, fanya hivi. Haleluya. Utaona mtu iko na dhambi ya ajabu, dhambi ya ajabu, lakini yeye unasema si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Na moyo wake munajaa dhambi. Si Dieu est pour nous, kustati yake anaandika, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Batakuwa contre wewe juu maisha yako hailingane na Mungu, hailingane. Hii juma niliwapatia mfano. Mama yangu mzazi wakati mmoja alikuwa na rafiki yake mmoja hivi. Huyo rafiki yake alikuwa anaishi pembeni ya kanisa, pembeni ya kanisa tu kwake. Zamani bamama abakuwa natia mapomu nyumba juu sécurité ilikuwaka. Watu tu, mtoto akisikia choo anatoka tu nje na anajisaidia na anarudi. Sasa huyo mama mtoto akasikia choo akatoka nje na mtoto kwake ni kunjia, anashimama hivi, luimbwa lumwa lukapita, luimbwa lukapita. Ule mama se imbwa gani hiyo? Akakamata lijiwe akapiga ile imbwa mumbavu, imbwa ikalia ikalia ikakimbia ikakimbia. Be wanajua kareji ni pale kushirika tu ya kareji, unashuka sasa mkono wa kibongee, imbwa ikashuka mpaka kule chini kama mchana yeye ndio kule kugawa. Mama akarudia nyumba na mtoto, akaketi kwa kitanda, akashukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu maana tunatoka nje kwa amani na tunarudia kwa amani.
Akashtuka, kufunga kufungua, ile imbwa inakuwa mbele yake mshambre mwake mnyumba mshambre, ile imbwa ikageuka mtu. Utazania ni filamu. Kila siku nakwambiaka yenyewe hauyaonaka, mwingine alishaviona. Dunia kuna mambo. Mama akasema kwa jina la Yesu. Ule mtu akamwambia, unajua Yesu? Vile kisi Yesu iko moyoni mwako, na ndio vile jina yake iko bombe. Kama Yesu kwako ni Kalashnikov, sasa unahitaji jina la Yesu ni Kalashnikov inatokaka. Kama Yesu kwako ni maji, sasa unasema jina ya Yesu na ni maji ndio inatoka. Yaani ni silaha vile kisi kwanza wewe unasikia ndani mwako, maana vile kisi unaona Yesu na ndio vile atajipresente kwako. Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana mtu ataingia. Na siku za mwisho wengi watafanya miujiza kwa jina la Yesu, wengi, na wengine watasema mie ndio Yesu. Huyo mama akamwambia, unajua Yesu? Mama akabakia kimya. Ule mlozi akamwambia, mie ninajua Yesu. Yesu achokozanake. Yesu apigake mtu mwenye kumchokoza. Asa mie ndio napita, sikusemeshe, sikuye kwako, niko langu tu munjia, ndio unilumize hivi kabisa. Nisamee, nisamee mama. Ulikuwa unasema kwa jina la Yesu mbele ya mchawi, wanasema nisamee, nisamee, nisamee. Tafuteni Mungu maadamu anapatikana. Kuko siku utakuwa mbele ya fait accompli, utashindwa kuita jina ya Yesu. Njoo wakati hii, tafuteni Mungu wakati angali anapatikana. Ule mama akamwambia, mimi nakupatia dernier avertissement, ingine siku unapima kupiga mtu na akusemesha, na akapotea akaenda. Ilikuwa ma 2h du matin, 2h mama akaenda mapambazuko na 2h. Au takata roho. Mungu anakutia masomo. Ujue kumtafuta. Tafuta Mungu wakati ingali iko. Kuna wakati ambayo utakosa hata utapiga telefoni haitapita. Ita mchungaji, la de votre correspondance soit éteinte. Utafikiria mwili yako. Hii ndio wakati. Achana ma distraction, acha mambo ya marakusi, maji, mafuta, makala, kama kibujongo ya onction haitakusaidia kukitu. Ishi maisha matakatifu, tembea ndani ya nyayo za Kristo. Lifoko Disele akaimba aseme crayon na gomme. Mukristo atembeake na biki, Mukristo anatembeaka na crayon. Juu crayon iko na gomme. Unaweza tereza, lakini kumbuka mahali ulipoangukia, rudia tena. Ni kama vile mbuzi, wewe uko kondoo, Yesu anakufunga kamba shingoni, usiende mbali. Ukitafuta enda tena na kokota zizini, lakini uko kondoo yenye inakataka kamba na inaendelea. Kisha hii maisha kuko maisha ingine. Kisha hii maisha haiko ndio mwisho hapa, kuko maisha ingine, na hiyo maisha ya baadaye ni maisha ya ole au ya raha. Siku moja hapa ndio mpaka tufanye seminaire kabisa, seminaire ya juma mzima, asubuhi na jioni, juu ya kitabu cha Apocalypse. Kweli kinaganaga kabisa, tuchambue Apocalypse. Usikie mila ya mateso ni nini, usikie jehanamu ni nini. Wewe mtu mwenye tu mai ya moto, mai ya moto, mai ya moto yenyewe iko tu kama ku 50 degrés Celsius, unaruka Yesu, mai ya moto. Jehanamu hakuna climatiseur, usiku na mchana huko nalia hoe hoe. Wakati njoo hii, tengeneza maisha yako. Mchafu.
Na